Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Julai 21, 2019, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli alitengua nafasi ya waziri wa ofisi ya makamu wa Rais, Muungano na Mazingira aliyokuwa nayo January Makamba na kuimpa nafasi hiyo George Simbachawene. January Makamba alikaa katika nafasi hiyo kwa muda mrefu, takriban miaka 4. Kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na mada na mijadala mbalimbali kutoka kwa wananchi na wanasiasa, huku kila mmoja akiwa na mtazamo wake juu ya hilo alilolifanya Mheshimiwa Rais JPM. Kama inavyofahamika wazi, Rais JPM ni rais ambaye mara nyingi amekuwa akikazia swala la viongozi kufanya kazi kwa uadilifu kwa ajili ya taifa la Tanzania, na tumekuwa tukimuona akikazia hilo kwa msemo wake wa hapa kazi tu. Inaaminika Rais JPM amekuwa akifanya uteuzi na utenguzi mara moja bila kusita pale anapoona labda sehemu fulani haiendi kama atakavyo yeye. Baada ya utenguzi na uteuzi huu wa Julai 21, Julai 22 Rais JPM aliwaapisha aliyowateua ambao ni George Simbachawene pamoja na Hussein Bashe. George Simbachawene akiwa ni waziri wa ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira, na huku Hussein Bashe akiwa ni naibu waziri wa kilimo. Baada ya hayo yote sasa, wengi wameonekana kutaka kujua labda huenda January Makamba atafanya lipi baada ya kutenguliwa katika nafasi ile. Ambapo baada ya kutenguliwa, January Makamba aliandika katika ukurasa wake mtandao wa kijamii wa Twitter kuwa amepokea utenguzi na uteuzi huo wa Mheshimiwa Rais kwa moyo mmoja na furaha. January Makamba aliandika hayo Julai 21 huku akiwa ameposti picha yake akiwa na Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi. Baada ya Makamba kutenguliwa, baadhi ya watu wameandika na kusema baadhi ya maneno. Baadhi yao waliongelea swala hilo ni mbunge wa Kigoma Zitto Kabwe ambaye pia ni kiongozi wa chama cha siasa cha ACT Wazalendo na mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema. Mbunge wa Kigoma mjini ACT Wazalendo Zitto Kabwe ametumia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram na kuandika juu ya mbunge mwenzake Makamba kukaribia tena backbench, nafasi za nyuma ndani bungeni, kuendelea na kazi ya ubunge. Zitto Kabwe katika ukurasa wake wa Instagram anaotumia jina la Zitto Kabwe ameeleza baadhi ya sifa za mbunge huyo wa Bumbuli huku akiambatanisha na picha waliokuwa pamoja nje ya bunge la Tanzania. Zitto ameandika, rafiki yangu January Makamba, karibu tena backbench, tuendelee na kazi. Ulikuwa mbunge bora sana backbench 2010 hadi 2012 na naamini itakuwa hivyo tena 2019 hadi 2020. Umekuwa mmoja wa mawaziri bora kabisa ambao umeonyesha tofauti ya kutawala na kuongoza. Namna ulioongoza marufuku ya mifuko ya plastiki iliyoonyesha falsafa yako ya uongozi. Zitto Kabwe ambaye pia ni kiongozi wa ACT Wazalendo ameendelea kusema, tuna kesho nyingi, tupambane kuijenga Tanzania inayojali watu wake na ya kidemokrasia. Mtazamaji wangu, ukiachana na Zitto Kabwe, naye mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema aliandika, nafikiri ni kweli kwani amefutwa kazi kwa sababu ya mkakati wa kumtetea baba yake dhidi ya udhalilishwaji, matusi. Kijana yeyote mwenye akili na utu angefanya hivi. Mheshimiwa Nape yeye atapoteza wanachama. Hayo aliandika Godbless Lema, mbunge wa Arusha. Mtazamaji wangu, watu wengi wamekuwa wakijiuliza, je, baada ya January Makamba kutenguliwa nafasi yake ile ya uwaziri, je, anaweza kuwa machama kama wengine walivyofanya, mfano Nyalandu alikuwa waziri wa maliasili na utalii, au ataendelea kuutumikia ubunge wake kwenye chama chake hicho hicho pendwa cha CCM? Hayo ni baadhi ya maswali au fikra za watu, lakini sisi hatujui yaliyomo vichwani mwao, la hasha. Sasa kwa habari zaidi kuhusu siasa, michezo, burudani na za kijamii, tafadhali usikae mbali na Limo Media. Pia unaweza kuniachia komenti yako juu ya swala hili. Je, wewe umelichukuliaje au unahisi kipi kinapaswa kufanyika? Mimi ni Princess Kiuli 17 wa hapa hapa Limo Media. Asante.